Jamani, wanafamilia wa Kibox Media pamoja na mashabiki wa KP, naomba kuwapa update ya promo fupi ambayo Diboz kaitoa kuhusu series mpya juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini pia najua wengi mna uchu na mna hasira kubwa sana, mmeshika sindano kiasi ambacho mnataka kunidunga mwenzenu ili kiu yenu ya kukosekana kwa series mpya kutokana na KP mwenye kusema kuwa jana ingetoka. Na mimi kama raia mwema sikuwa na kosa lolote kuwapa update, ila KP yeye ndiyo mwenye makosa, ndiye mkorofi, hivyo mdungeni sindano KP. Yeye ndiye aliyesema jana itatoka, lakini ni mpaka sasa hakuna kitu chochote. So nina hakika series mpya ipo katika update ya leo. And tega sikio ni kupashe vyema. Hivi ukiona team KP wapo kwa porini ama kwa pori, unahisi ni movie gani inakuja na unaweza ipatia jina gani? Maana juzi nilikuja na update kuwa leo jana, yes jana KP angeachia new series. So kuna ujumbe ambao Diboz Manuva ameweza kusema, nitawapa kipande cha video hapa mbele mkitazame katika ubora wake. Hivyo kama unatumia ubongo mwepesi utagundua kitu katika maongezi ambayo Diboz alikuwa akiyazungumza pamoja na KP. Na kwa kukurahisishia, ukiangalia haya mazingira unahisi ni series ipi inakuja na kwa nini Diboz aseme mashabiki najua mmemisi events za Wamangush na Binti Nyoka? Well, usijali, binafsi natamani uwe mweupe akilini, nitakufunulia ubongo ili uelewe vizuri. Cha kufanya tu ni ku relax, and baada ya video hii nitawajuza kwa kifupi kuhusu story ya Wamangush na Binti Nyoka na kwa nini zilikuwa pendwa sana na mashabiki mbalimbali. Na vile vile Dibozi amekazia kazia akizungumzia mandhari au mazingira ya video ambayo inakuja. Kwa nini ameamua kuzungumzia hayo mazingira? Kwa kufananisha Binti Nyoka na Wamangush. Je, unadhani series ambayo inakuja ni ya namna gani? Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Sasa tazama video hii kisha nikupatie kinono.
Wamekaa na maswali wakijiuliza ni nini kinachofuata baada ya Last Card. Sasa kinachofuata baada ya Last Card ni kikubwa, pengine kina maudhui ambayo mlihamisi kwa muda mrefu sana. Kuna maudhui fulani huwa wanayapenda kutoka kwa Binti Nyoka kule, kuna vitu fulani, kuna flavor walikuwa wanazipata.
Kwa kutembea nione uhalisia wake.
Kwa hiyo wakazimisi sana tulivyokuja kupiga vitu vya kimjini mjini kwenye Last Card. Kwa hivyo tunawarudisha kule kidogo, lakini itakuwa mfumo wa kitofauti tofauti na vile mlivyozoea kuviona kwa waigizaji wa Kitanzania.
Kuchezesha mpira.
Kama kawaida yetu, si waga tunaga show mbovu. Kwa hiyo baada ya Last Card, vile mlivyokuwa mmevimisi kwa muda mrefu ndivyo vinavyofuata sasa.
KP, KP yuko wapi KP jamani?
Tumemaliza.
KP nani wakati wako kuzungumza?
KP neno moja bwana, walikumisi watu wakawa wanajiuliza baada ya Last Card KP amepotea, amepotea.
Tuko maporini.
Bana hatimaye nimemkuta KP chimbo, huyo hapa KP jamani. KP uko chimbo. Sasa sijajua anawaandalia kitu gani.
Oya. Bombo Craft.
Ana maneno mengi jamani. Anaga maneno mengi huyo.
Anyway, nadhani umemsikia Diboz Manuva akieleza juu ya mzigo mpya wa series. Sasa hebu nikupe short story kuhusu ubora wa Wamangush na Binti Nyoka series, halafu nikuambie kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Diboz Manuva kuweza kuzungumzia kwamba huenda series ambayo inakuja ina mandhari au mazingira ambayo yanafanana kile ambacho wanakifanya kwa sasa. Kwanza, baada ya Last Card season 1 kuweza kuisha, KP alichapisha katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuuliza, je, hamjamisi Wamangushi? Akiwa ameposti klipu hiyo ambayo unaiona hapo. Kipindi hiko yeye alikuwa ni kipofu wa mchongo ambaye alikuwa akimuigizia Zebu. Kwa swali hilo la KP katika ukurasa wake wa Instagram, nikajiuliza kuna nini eh? Hivyo nikajipa majibu kuwa huenda Binti Nyoka season namba 2 au msimu wa pili inaandaliwa. Muda huo ni siku kadhaa zimepita, Zebu ameposti picha TikTok za yeye akiwa na KP katika mazingira ya Wamangush series. Yani ukiangalia picha ambayo wameipiga ni kipindi kile ambapo walikuwa wanaigiza ile series ya Wamangush. So nikapata wasiwasi kuwa huenda wapo chimbo la porini kuandaa movie kali, lakini ina mandhari au mazingira ya Wamangush na Binti Nyoka. Sasa ipo hivi, najua hawawezi sema direct kuwa ni Binti Nyoka season 2 ambayo inakuja au Wamangush, Ila mimi kwa ufahamu wangu natabiri kama si Binti Nyoka season 2 inakuja basi ni new series. Nasema hivyo kwa sababu Binti Nyoka mazingira yake yalikuwa ya porini huku Diboz akiwa mganga chawa I mean. Sasa itakuwaje ikosekane movie ya Binti Nyoka kwa mazingira kama haya? And kama ni new series, yani series mpya, kwa nini iandaliwe katika mazingira ya porini? Sasa zifuatazo ndizo sababu za kwa nini watu wanapenda movie za porini. Ndio maana Diboz Manuva amejaribu kugusia. Cha kwanza, zinavutia sana kwa kuonesha baadhi ya mazingira ambayo wengi hawayafahamu. Kwa kifupi, inakuwa kama series yenye utalii ndani yake hivi. Jambo la pili, wengi wanapenda movie zenye ishara ya vijijini au maeneo yenye vijijini, vimzimu, uchawi uchawi hivi, kwa sababu ni mambo nyeti ama yakiwa hadharani watu hutamani kujua nini kimo ndani yake. Hata kiwango cha watazamaji huwa kinakuwa kikubwa sana. And sababu ya mwisho, movie za porini huwa zinakuwa nzuri sana kutokana na ufundi katika uandishi wa script. Mfano kuna ile movie ya Predator, kuna ile movie ya Hard Way, njia ngumu, ya mniga ambaye aliweza kuliwa mguu na mamba. Kuna movie za Rambo ukiziangalia zinavutia sana kwa sababu mazingira ni pori kwa pori. So kwa kuwa nipo karibu na ninyi katika kuwapa update, huenda mambo yakanoga sana katika new series ijayo, lakini kwa mazingira hayo inaweza kuja series mpya, ni kweli, lakini bado kuna nafasi ya kutabiri wewe kama wewe unahisi je, ni Wamangush ama ni Binti Nyoka? Mimi nakosa jina maana naona kama hivi kuna machaka machaka sana. So eneo la comments lipo wazi, mimi nipo hapa kwa kupatia like yako na kujibu comment panapobidi. Cha msingi kaa karibu na Kibox Media ili raia hata mmoja asipotee. Then see you until the next time nitakapokuja hapa na update mpya mpaka kieleweke, ili ukijaza bando mambo yanoge ipasavyo. Kwa hiyo hayo ndiyo ya leo ambayo mimi nilikuwa nimekuandalia. Ni wewe tu kuweza kuporomosha comments yako. Cha msingi tu mimi jamani, nimeshasema mimi sina kesi kwa sababu kazi yangu ni kukupatia update. Amini, kazi yangu ni kukupatia update ama kukufikishia taarifa kwamba ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ukinihukumu na kunidunga sindano mwenzako nishinde kutembea nikachechemea, inakuwa sio vizuri. By the way, mimi sina kosa jamani. KP huyo ndo kumkamata kumdunga misindano atembea na chechemea au atambae ni yeye. Zebu ndo atamtetea kwa sababu ndiye mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo nikiwa na update nyingine mpya basi mimi nitawajuza, ili chuma ikitoka basi mimi nakuwa na wewe karibu, naweza kukuambia bwana kule kitu kimewaka, nenda. Usisimuliwe tu, nenda kaone, then mambo yanakuwa sawa. Karibu Kibox Media, see you until the next time. Ciao.